Yetu tumekwisha anza tayari, kwanza kupitia kwa walimu wakuu shule zangu zote tulizonazo 129 za msingi hizo. Tumeshawaambia kwamba mwaka tayari sasa tunachukua takwimu kwamba hakikisha kwamba kila ulipo mwalimu mkuu, wewe ndio balozi kule, kila ulipo kuambia wanakijiji kule ulipo kwamba kuleta wanafunzi kuja kuandikishwa, na pindi wanapoleta kuja kuandikisha wale wengine wa kawaida, basi walete na wale wenye mahitaji maalum walionao kule, wasiwaache. Kwa hiyo hilo jukumu limekwisha fanyika na records zinachukuliwa, takwimu siku kila siku inavyofika, lazima kila Ijumaa walimu wakuu wanawasilisha takwimu za wanafunzi hizo, zikiwemo na takwimu za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pia tunaendelea kufanya kazi hiyo, na sasa hivi kazi tunayoifanya ni ya ubainishaji. Huwa tunaenda kubainisha, tunazunguka huko na timu yangu na ya walimu ambao ni walimu wa elimu maalum, tunazunguka kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, tukiwatafuta kule na kuwabainisha, kisha na kuambia kuja shuleni. Ndiyo kazi ambayo tumekwisha ianza toka mwezi wa 9 na tunaendelea nayo mpaka mwezi wa 12, mpaka ambako zoezi la uandikishaji huwa lina serikali huwa tunalimaliza mwezi wa 3 tarehe 31. Kwa hiyo tuna zoezi ambalo ni endelevu mpaka mwakani kuhakikisha kwamba tunawabainisha watoto, tunakwenda kuwasaka nyumba kwa nyumba ili kuwaleta sehemu husika ambako ni elimu wanapotakiwa wasome shuleni. Na wale ambao tunaokuta kwamba na changamoto kubwa ya ulemavu, maanake tukumbuke kwamba hawa walemavu wanatofautiana, ndugu yangu, ulemavu tofautiana kati ya mtoto mmoja na mwingine. Huyu ambaye anakuta kwamba ana changamoto kubwa, bado tunacho kitengo chetu kikubwa sana shule ya msingi Itumbili, ambayo ni shule ya boarding, ni shule ya kulala, wanafunzi wanalala pale. Kwa hiyo huyo tunamleta pale kwa ajili ya kumsaidia msaada mkubwa, ikiwa ni swala la masomo. Lakini wale ambao tunakuta kwamba changamoto yao wanaweza wakasoma kwenye shule kawaida, basi wanajiunga kule kwenye shule zetu jumuishi, wanapata elimu kule kule walipo. Lakini wale ambao tunakuta kwamba hao ni severe au ni profound, sasa wale ndio tunawaleta boarding pale, wanalala pale na kuweza kupewa huduma kwa karibu. Mfano tunao labda wale walemavu wa viungo ambaye yeye huyo kutembea kwake anahitaji wheelchair. Sasa wheelchair yule na shule inapokuwa iko mbali na yeye, basi yule tunamleta hapa shule ya msingi Itumbili, analala pale. Lakini kama yuko jirani, shule iko jirani, ana kifaa kisaidizi cha kumwezesha kufika shuleni kwake, anakwenda pale anasoma hiyo shule jumuishi aliyopo pale jirani, baadaye anarudi nyumbani akiwa na wazazi wake kama kawaida. Hali kadhalika kwa wanafunzi wetu hao wenye ulemavu, wenye albinism au wenye walubino, napo tunawahimiza sana kwamba labda iwepo changamoto kwamba labda anapokaa ni mbali na shule, wakati wa kutembea kwamba anaweza labda njiani ikawa usalama kwa ni mdogo, huyo naye tunamleta kwenye kitengo chetu ya shule msingi Itumbili kwa ajili ya kulala pale. Lakini kama tunajua kwamba anapokaa mzazi mazingira ni rafiki, yuko jirani na shule, hatembei mbali sana na wenzake wanaokwenda nao, basi tunawahimiza wasome eneo la karibu ili baadaye aendelee kusaidiana shughuli na wazazi wake nyumbani, kuliko kuwachukua kule na kuwaweka boarding wakati wanahitaji wakae nyumbani wapate bado malezi kupitia kwa wazazi wao na upendo kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Triza Merta, nafanya shirika linaitwa Shule Direct, ni shirika lisilo la kiserikali, linafanya kazi kushirikiana na jamii na limejikita hususan kwenye masuala ya elimu, ni wadau wa elimu kwa nchi nzima, na elimu wanafanya katika platform ya digital. Kwa hiyo tunatumia teknolojia sana sana kufikisha elimu kwenye jamii kwa shule za msingi na sekondari. Tunafanya uchechemuzi katika jamii zetu, tunafikia vikundi mbalimbali katika jamii na katika wilaya. Kwa Mwanza tumeweza kufanikiwa kufikia vikundi vitano katika wilaya tofauti tofauti, ikiwa kwamba lengo kubwa ni kuweza kufikia vile vikundi na kuweza kuhamasisha na kuwaeleza kuhusiana na umuhimu wa mtoto mwenye mahitaji maalum kuweza kwenda shule na kupata elimu kama watoto wengine wanavyopata elimu. Na kingine ambacho tunakifikia katika vikundi hivi, sio sisi tunaofikia tu, tunashirikiana na mashirika mengine kama Fanisi Tanzania ambao wanafanya vikundi Katika wilaya tatu ikiwa ni Ilemela, Sengerema pamoja na Nyamagana. Pia tunashirikiana na mdau wetu ambaye ni Beyond Giving, ambaye yeye ameweza kutukusanyia vikundi kwa ajili ya kuweza kufanya uchechemuzi, na tutaendelea kupitia vikundi hivyo, tutaendelea kufanya uchechemuzi katika jamii kuhakikisha kwamba jamii inapata ujumbe sahihi kuhusiana na mtoto mwenye mahitaji maalum, kwamba anahitajika na yeye kuweza kupata elimu kama watoto wengine walivyo mashuleni, na pia kuweza kuelimisha jamii, kuwapa uelewa kuhusiana na zile imani potofu kwamba mtoto mwenye mahitaji maalum hawezi kwenda kupata elimu kama watoto wengine, kwamba hata akipata elimu haitaweza kumsaidia kwa chochote. Lakini sio hivyo, tunataka tujenge maudhui ambayo yatakuwa ni chanya na yataleta maendeleo na chachu katika jamii, kuhakikisha kwamba watoto wote wana haki ya kupata elimu kama watoto wengine wanavyopata elimu. Kupitia hivyo PAMODZI Project kwa kushirikiana na serikali tunahakikisha kwamba tutafanya uchechemuzi katika mkoa wa Mwanza na hatimaye kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo chanya kwa watoto wenye mahitaji maalum katika shule ambazo tunazozipitia.